Mambo vipi? Unadaiwa? Ukidaiwa unalipa, na usipolipa kwa nini ulipi? Sasa kama wewe unadaiwa na wanasema dawa ya deni kulipa na sio mlipaji, sisi leo tuko huku Tandale tumekuletea kikundi. Kuna watu wameamua kuanzisha kikundi chao cha kulipa madeni. Kama mtu unamdai mtu, huyo mtu hataki kukulipa, wao wanafanya hizo huduma. Kokote unapowataka saa yoyote wanakuja na wanahakikisha mdaiwa wako analipa deni lako, hilo atake asitake. Sasa niko pamoja na mwanzilishi wa chama hiko, anafahamika kama Rais wa Nyumba Ndogo. Kwa nini Rais wa Nyumba Ndogo? Atatuambia yeye. Usitoke kwenye mtaani hapa ZamaradiTV, home of reality. Mtaani leo tupo huku maeneo ya Tandale kwa Tumbo, na huku nimekuja kuonana na rais wa nyumba ndogo. Huyu ni mwanzilishi wa chama cha kudai kwa wale ambao hawajalipa. Kwa nini rais wa nyumba ndogo? Atatuambia yeye, maana jina nalo ni zito. Mambo?
Poa mzima.
Mi mzima, sijui wewe.
Ah, karibu Sharifa. Tupo bwana.
Hivi kwa nini ni rais wa nyumba ndogo?
Ah, wewe acha tu. Hilo rais wa nyumba ndogo kwanza sijajiita. Hilo nimeitwa. Toka nakuwa mimi natembea na ume za watu tu. Si unanielewa? Na nikimchukua nimemchukua moja kwa moja. Sijawahi kumiliki mwanaume wa peke yangu. Ni wanaume wa watu. Kwa hiyo pia nikaolewa pia mke mdogo. Kwa hiyo ndo jina nikaanza kuitwa rais wa nyumba ndogo, rais wa nyumba ndogo mpaka leo limekuwa.
Kwa hiyo wewe toka uanze mahusiano hujawahi kuwa na mwanaume wako peke yako kabisa?
Sijawahi kabisa. Na hapa nilipo napokuambia nimeachika na mume wa mtu na naenda kuolewa na mume wa mtu. Habari ndio hiyo.
Hivi inakuwaje hiyo? Yaani Tandale kwa Tumbo huku mna mambo jamani. I say
Wewe uzimii kwanza.
mimi nimeogopa.
Umeogopa? Bado hujaogopa. Nimeachika na mume wa mtu naenda kuolewa na mume wa mtu. Sasa usi ajabu ikawa mume wako wewe.
Na kwa nini sasa ukai kwenye ndoa? Yaani hata kama unaolewa nyumba ndogo, wanasemaga nyumba ndogo zinakaaga, wewe kwa nini ukai?
Ah, unajua kila kitu kina spare, eh? Umenielewa? Kwa hiyo hata ndoa pia vile vile zinakuja zina spare. Kwa hiyo ndoa kama imekisha expire unatafuta kitu kingine. Eh? Nacho ukikaa nacho kikispire unakiacha unatafuta kitu kingine. Ndoa kama bidhaa siku hizi. Sio unanielewa?
Nakuelewa.
Ehe, kwa hiyo ndoa ikisha expire unatafuta kitu kingine.
Mtazamaji wa mtaani, huku ndo Tandale kwa Tumbo na huyu ndo rais wa nyumba ndogo. Kwanza maana ya rais, kwa nini rais wa nyumba ndogo kashatuambia. Wewe uogopi? Mtu toka aanze kuwa na mahusiano ni anachukua tu waume za watu anaolewa nao, hajawahi kuwa na kwake. Hizi ndo stori za mtaani. Sasa tuje kwenye kuanzisha chama cha kuwadai watu. Ili wazo lilikuwaje mpaka likakujia ukaamua kuanzisha iko chama?
Okay. Kwanza kabisa unajua unapoanzisha kitu na wewe vile vile yashakukuta. Sio unanielewa? Huwezi ukaanzisha lebo ya mziki bila wewe kuwa mwanamuziki kuimba. Sio unaelewa? Kwa hiyo hata mimi nilivyoanzisha hiki chama cha kudai wadaiwa sugu yashanikutaga hata mimi. Hata mimi mwenyewe nilikuwa mdaiwa. Sio umeelewa? Nilikuwa mdaiwa na tunadaiwa. Kwa hiyo tunawafuata na sisi wale ambao wafanyaje? Wanadaiwa. Kwa hiyo nikaona kuna wengine hawawezi kufanyaje? Kudai. Kwa nini nisichukulie hii kama fursa? Mtu akiona anadai, anatufuata, tunakaa naye chini, tunaongea naye, anatulipa bei gani, si kazi tunaifanya na vibali tunaenda kuchukua, sio shida zetu. Na suni nitazindua kampuni.
Kwa hiyo na vibali mnaenda kuchukua vibali, mnaenda kuchukua wapi?
Tunaenda kuchukua, si vibali vinatoka polisi, serikali za mitaa, kata, kote huko tunapita kwa sababu nataka niisajili iwe kampuni kabisa.
Mimi nataka kujua, kwa hiyo ukifika pale polisi unawaambiaje au serikali za mitaa?
Tukifika pale kwanza kabla hatujaja kukufuata, lazima kwanza utaitwa hizo sehemu. Serikali ya mitaa utaitwa, kwa mjumbe utaitwa, tukikuona wewe kichwa sugu, huelewi, sisi tunakuelewesha kwa vitendo. Ndio tunapokufuata nyumbani kwako, kama tunakuwekea msiba nje matanga, tunalala matanga pale siku 3 mpaka hela itimie.
Ndo tunaondoka zetu, sio shida zetu. Ni wewe tu jinsi unavyokuja kuongea na sisi, unatakaje? Unataka hela yako ipatikane ndani ya siku moja au siku mbili au siku tatu? Sisi tunajua na kamati yangu tunafanyaje hiyo hela inapatikana.
Na kama mtu anahitaji ndani ya masaa pia mnaweza.
Yaani hata kwa sekunde tunaweza. Kwa sababu nakwambia hivyo kwa sababu tunazifanya hizo kazi. Si umeelewa Sharifa? Yaani hizo sio shida zetu. Si unakumbuka mama kasema kwamba tumieni fursa, Mama Samia. Sasa sisi tunatumia fursa. Kwa sababu hata ni wenyewe wakati nadaiwa nilifuatwa.
Nataka kujua ni kiasi gani ambacho mnakubali kwenda kumdai mtu. Yaani kama mteja sasa ndo anawatafuta nyinyi, mnamsikiliza labda mimi nilimkopesha mtu kiasi fulani, yani kuanzia kiasi gani au pesa yoyote.
Sisi pesa wote mpaka shilingi 20 sisi tunakudaia. Si umekuja unadai haki yako? Kwani mtu akidai 100 si haki yake? Umekuja jamani, fulani hataki kunipa 100 yangu, sisi tunafungasha Na watu wangu tunaenda kudai 100 yako unaipata. Yaani sisi tunadai kuanzia shilingi 10 mpaka mabilioni ya pesa. Sio shida zetu.
Wakati huo nyinyi mnalipwa shilingi ngapi? Yaani mimi ndo unanidai shilingi 100, mmetumwa sasa mje mdai mimi shilingi 100, nyinyi mnalipwa shilingi ngapi?
Wewe hujawahi kuona mtu anauza nguo zake kwa ajili ya kesi ya kuku? Mtu anaamua tu mimi namdai fulani 100 hataki kunilipa. Sasa bora nikatoe kule 300,000 400,000 ili mradi tu akazalilike. Hujawahi kuona hiyo?
Na mpaka sasa hivi mshawadai watu wangapi?
Mpaka sasa hivi ninavyokuambia tushadai watu 10. Na wote wamelipa. Na wote wamelipa. Sisi tunavyoenda kwa staili zetu kudai hizo pesa, kwanza tunakuuliza unataka tumdai vipi? Tuna staili zetu pambe mbili. Ya kwanza tunafunga msiba nyumbani kwako nje,
Hata kama mtu hajafa.
hata kama mtu hajafa.
Na wakati huo mnafunga msiba ndo unasema mnakuwa mshachukua ruhusa tayari kutoka serikali za mitaa.
Tushachukua. Tunafunga msiba nje. Tunakaa pale na watu wangu hawana shida, wao kulia kama kawaida. Yaani hawajalizwa tayari tu wenyewe wanalia. Sasa wewe utakubali Sharifa watu walie siku tatu au siku nzima walie nyumbani kwako? Na tunafunga kabisa na maturubai kabisa tunafunga. Watu wakija, jamani tunadai, kilio hiki tunadai. Sasa wewe mpaka ukisikia huko unapigiwa simu huko kwako kumefungwa mturubai, kuna msiba, hakuna msiba, sio fezea. Lazima pesa ufanyaje? Ulipe.
Yaani nataka kujua huku mtaani kuna mambo.
Pamenoga jamani, ndo tunatumia sisi fursa hizi, ndo fursa zetu Uswahilini. Hatuna baya, nyinyi mnatumia fursa zenu wengine na sisi ndo fursa zetu. Sisi tunalia mpaka misibani, sio shida.
Mimi nataka hiyo. Kwa hiyo ni story gani ambayo ya mtu ambayo mlienda kumdai hauwezi kuisahau kati ya hao watu 10?
Sasa katika story ambayo siwezi kuisahau ni story moja. Kuna siku kuna mtu tulikuwa tunamdai. Wakati tunamdai yule mtu akawa anatuzungusha na tuzungusha na tuzungusha na tuzungusha. Tukasema hapana. Kwa nini anatuzungusha? Ngoja tuende kwake. Tulienda kwake kistaarabu tu, tukamkosa. Tumempigia simu, tumemkosa. Tukasema sasa hapa inabidi tuchukue majamvi na mikeka. Tulivyochukua majamvi na mikeka tukaeka nje kwake. Si unanielewa? Nje kwake tukaweka. Tukaitana pale, tukaanza kilio. Tumelia, tumelia pale, kila anayekuja jirani, kila anayekuja mpaka mjumbe anakuja, vipi jamani kuna msiba? Poleni. Wengine wakipita pale, jamani poleni, kuna msiba. Hapana, hakuna msiba, tunamdai, tunalia hela zetu, tunamdai.
Ndani ya siku ngapi?
Ndani ya siku moja tu. Tulienda asubuhi, mchana tukafanya ile zoezi letu, jioni hela ikatumwa.
Mlikuwa mnamdai shilingi ngapi?
Tulikuwa tunamdai 250,000. Ndogo kwa usahau. Ndogo kwa usahau.
Kubwa.
Sio kubwa, na tumeenda watu karibia 30. Wao zimi.
250,000 hiyo.
200,000 na hiyo hiyo 250,000. Sisi huku kwetu kubwa, vijula vingapi hapo?
Yaani hapo napata vijola 30 vya 6,000.
Kwenye hiyo 250,000.
Kwenye 250,000 vijola 30 vya 6,000.
Na mlikuwa wangapi?
Tulikuwa tu 30.
Mkishapata hiyo 250,000, mlokuwa mnadai nyinyi mnagawana shilingi ngapi?
Tunagawana 5,000 5,000.
Kwa hiyo mmemaliza siku nzima kwa ajili ya shilingi 5,000.
Ndio, pambe tu. Wewe si nini uelewi, wewe si usikii. Wewe si usikii. Sisi hata 2,500 kama kichwa chako kigumu tunakitibu. Kama kichwa chako kigumu sisi sio shida zetu kutibu. Sisi ndo viboko kwa kudai. Yaani sisi hatuoni hasara kuweka shughuli, umenyelewa, ya milioni kwa ajili ya 50,000. Sio shida.
Na katika hao watu 10 ni watu 10 ambao mlienda kuwadai, ni yupi ambaye alikuwa anadaiwa pesa ndogo na mlifunga ndani ya siku ngapi mpaka mnahakikisha anawalipa pesa yenu?
Alikuwa anadaiwa hela ndogo 3,500.
3,500.
3,500.
Mlikaa ndani ya siku ngapi?
Huyo alitusumbua jamani. Yaani alitusumbua hiyo 3,500, alitusumbua sasa wewe naye kiboko. Alitusumbua wiki nzima. Hiyo 3,500 mama. Mara analeta 500, mara 200, mara 300, mpaka katimia 3,500, lakini na sisi katukomesha.
Wakati huo nyinyi mnalala nje na kulia.
Sisi namwambia hivi masaa 24. Akitoka huyu saa 2, anaingia huyu saa 4, akitoka huyu saa 4, anaingia huyu saa 6 mpaka saa 12 asubuhi. Tunadai tu 3,500.
Mimi natamani hiyo siku mkiwa mnamdai mtu mniite niwaone mnavyokuwa kazini mnakuwaje?
Wewe tu hata kesho vile vile kuna mtu tunaenda tunamdai.
We usiniambie.
Tunamdai mtu kesho.
Shilingi ngapi?
Tunamdai 15,000.
Hiyo 15,000. Kwa hiyo mimi namdai mtu shilingi 15,000, nyinyi nawalipa shilingi ngapi?
Huyo mtu ambaye yani wewe unataka, yani wewe kwa mfano ndio unataka tukakudai 15,000. Sasa wewe si unakuja kwa sababu ya kumkomesha? Ndio tunakaa chini, unatakaje? Tufanye shughuli, maana kufanya shughuli kukata vijola sio shida zetu. Kualika watu 400 kwa ajili ya jambo dogo sio shida zetu.
Hiyo inakuwa chini ya kwangu mimi kukata vijola au chini yenu?
Inakuwa kwako wewe, yani hapa tunakaa kabisa hapa. Vijola si unaona kama hivi tunauza. Si unaona? Vijola hapa tunauza kwa ajili ya kazi hiyo hiyo. Yaani kwa ajili ya kazi hiyo hiyo.
We
Yaani kukatia kijola, kufanyia shughuli kwa ajili ya 15,000, 30,000 sio shida zetu.
rais wa nyumba ndogo.
Basi tu tunajisikia raha, unajua raha. Tunajisikia raha.
Mtazamaji, mimi nilijua nimeona vyote, kumbe kuna vingine bado. Jamani, lipeni madeni ya watu. Fursa ndo hii na kikundi ndo hiki kimetokea, kinaongozwa na rais wa nyumba ndogo. Sasa rais, nyi kwenye chama chenu mko wangapi?
Sisi kwenye chama chetu tuko watu kama 20 hivi. Yani wale ambao ndo kindakindaki.
Mko 20.
Watu 20 ambao mimi ndo nawalipa.
Na mawasiliano yenu wao yanakuwaje? Yaani mpaka mtu anawatafuta, mnajiorganize, kwa sababu hao watu 20 wote kazi yenu ndo hii au wengine wana kazi zingine?
Yaani hii kazi inakuwa ni kwa siku maalum. Lakini kila mtu anakuwa na kazi yake kama hivi tuko ofisini hapa, umeona, umenyelewa? Kwa hiyo ile siku inakuwa ni siku muhimu kwa sababu lazima tukufanyie research. Mdaiwa lazima tukufanyie research. Na research tunakufanyia vipi? Kwa sababu ukishajua unadaiwa, unakuwa ukai nyumbani. Muda wote unatoka toka, haueleweki. Kwa hiyo sisi tuna wiki moja ya spy, tuna spy kabisa wa kukufanyia research. Tuna mtu special kabisa wa kukufanyia research. Sharifa siku fulani, yani details zako zote. Sharifa akitoka anatoka saa 12, anaenda wapi, anaenda wapi, anaenda wapi. Kwa hiyo details zako tunakuwaga nazo zote. Si unanielewa? Kwa hiyo na mtu wangu special kwa ajili ya research. Huyo ndo mbea wa kikundi changu.
Na mwingine department nyingine.
Umenielewa? Mwingine pia yupo, kuna mwingine pia anaitwa Zai, yupo. Naye pia ananisaidia kwenye kazi yangu hiyo, kwenye biashara yangu, maana hiyo ni biashara yangu. Kwa sababu sikufichi Sharifa, hata sisi wenyewe tulikuwa tunadaiwa, umenyelewa? Tunazalilika, tunazalilishwa, mwisho wa siku tunalipa.
Umenielewa? Sasa nikaona kumbe hii nikifanya hivi kumbe fursa eh? Kwa sababu mama akasema tumieni fursa, na fursa ndo hizi eh? Kuna watu huko wanadai mabilioni ya pesa lakini wamekaa tu hawajui. Sasa natakiwa mtu mwingine lazima ufanyaje? Umtingishe tingishe hivi, umenielewa eh? Ndo anafanyaje? Analipa. Kama sisi, kwa sababu siwezi nikaanzisha kitu bila kunikuta. Kisha nikuta, ndo maana nimeanzisha kitu.
Haya. Naona hapo ni lazima uwe na spy wa kujua mtu anavyotoka, anavyoingia, anavyofanya shughuli zake ili mwende mkafanyie matanga. Lakini nyinyi matanga yenu ni ya muda mrefu, ya siku 5.
Ehe. Sisi matanga yetu sio ya, yani inategemea na kichwa cha yule nani muhusika. Umenyelewa? Kwa sababu kuna mwingine ukimwekea matanga siku moja tu hela yako imekuja. Kuna mwingine mpaka siku 3 wajue kabisa kwamba wale watu wako serious na nini na kazi zao. Na sikufichi Sharifa, tuko serious na hii kazi, yani mpaka tunahakikisha kwamba wewe umelipa deni, na tunawafata wale vingunge wabishi wajeuri wasiosikia, yani wao dawa yoyote hawasikii. Sisi ndo tunawataka, sisi ndo suluhisho la matatizo yote. Yani wewe tu ukitaka tu, wewe tupigie simu tu, dakika 0 tuko kama majetri, yani tunapaa.
Hasa kwa mfano mtu labda anawafuata. Nataka nijue ufanyaji wenu wa kazi. Haya ni maelewano baina ya kwenu nyinyi na yeye. Let's say mtu anamdai mtu labda milioni 20. Kwa hiyo anawafuata, anaambia mimi nimeshadai sana pesa yangu, sijalipwa. Sasa nataka mnisaidie kwenda kudai. Ile hela ikishapatikana ndo tutagawana. Hiyo mnafanya?
Sisi hatufanyi hivyo. Sisi kwanza tunakuja, tunakaa chini kama nilivyosema. Bwana, mimi nadai milioni 20. Unatupa details za yule mtu. Kwa sababu hapa tunavoenda kumdai yule mtu lazima kwanza tupite kuna hivyo vyombo kama nilivyokuambia. Sijui umenielewa? Lazima tupite huko kote, inahitajika hela, usafiri, umenielewa? Tujue details za yule muhusika naye unayemdai kwamba anapatikana nyumbani saa ngapi, ofisini kwake wapi, umenielewa? Tunampata muda gani? Lazima hizo zote tujue ili tunapoenda kufanya jambo letu tusimkose.
Sasa mimi hapa rais wa nyumba ndogo, namdai mtu milioni. Nataka kujua. Maana najua huko saizi watazamaji watakuwa wengi wanawadai watu milioni milioni. Tunaanzia hiyo milioni. Namdai mtu milioni. Nyinyi mnanichaji shilingi ngapi?
Okay, kwa milioni ndo kama nilivyokuambia inategemea na aina ya tukio. Kuna matukio ya kuchamba, kuna matukio ya watu kulala nyumbani kwako hata nje. Sisi tunalala hata siku 3, tukiamka asubuhi tunaenda une shughuli zetu, tukirudi tuko nje kwako tumelala. Kuna tukio hilo la kukuwekea matanga. Kuna tukio la kukuwekea shughuli nyumbani kwako na vigoma. Kwa hiyo wewe utavotaka. Kwa watu wa milioni tutawachaji 200,000. Ndio bei ambayo tutakawachaji.
200,000 kwa watu 20 mnagawana shilingi ngapi ngapi? Hapo na vijola na kwa kawanunulia au vijola vinapatikana ndani ya 200,000?
Vijola ananunua mwenyewe, si kama hivi anakuja ofisini ananunua mwenyewe.
Kwa hiyo hii ofisi special kwa ajili ya mambo hayo, kwamba mtu akija msipate tabu ya kwenda Kariakoo.
Yaani hii ofisi kwa ajili ya mambo yote. Kwa ajili ya shughuli tunauza vijola vya shughuli, tunauza vijola vya msiba, tunauza vijola vya komunio, tunauza vijola vya kuachwa. Unanielewa eh? Tunauza vijola vya kuolewa, yani unavyotaka na sisi ndo tunavyotaka.
I say, kweli nyinyi mmeamua kutumia fursa.
Tunatumia fursa.
Mtaani tuko Tandale, huku tumekuja kuonana na rais wa nyumba ndogo. Kwa wewe ambaye unafungulia TV sasa hivi. Rais, mimi nilikuwa nataka kujua. Wewe umesema kwamba mpaka umeamua kutumia hii fursa ni kwamba yashai kukukuta. Wewe ushai kudaiwa au wewe ushai kumdai mtu?
Mie nishe kudaiwa, nilikuwa na madeni. Unajua madeni?
Yalifika shilingi ngapi?
Yaani mpaka ukifika ndani kwako kabati nakwambia niuze, TV nakwambia niuze. Sijui umenielewa? Yaani kila kitu unachokiona, yaani ukikiangalia hivi kinakwambia bado mimi niuze.
Si unanielewa madeni? Yaani watu wanakukalia roho juu, utasema vile sijui umefanyaje? Madeni sio mazuri Sharifa. Lakini mwisho wa siku sasa, kwa sababu mtu unataka kulipa, ndo mwisho wa siku sasa TV ikikwambia niuze mimi bado mimi, unaichukua unaenda kuuza, mama unapata kahela unamlipa mtu. Mama ukija kabati nakwambia mbona bado mimi? Mbona bado mimi niuze? Ndio unachukua kabati unauza, mama unaenda kumlipa Sharifa. Mwisho wa siku madeni yanafanyaje? Yanaisha, lakini hujazalilika. Lakini mwenzangu hata sisi wenyewe amefanyaje? Ametukuta.
Kwa hiyo ulishawahi kuwa na deni mpaka kiasi gani mpaka ukauza vitu vyako vya ndani?
Deni langu lilikuwa milioni 55.
Na uliifanyia nini hiyo? Yaani ulikopa kwa ajili ya nini na uliifanyia nini?
Ndugu yangu we acha tu nakwambia.
Mimi ndo nataka uniambie.
Yaani nakumbuka milioni 15 nilimpekea mganga.
Mganga? Yaani umeenda kukopa, umempelekea mganga.
Mganga kaniambia niweke hela milioni 15 nitapata milioni 30. Kuna mizimu.
Kwa hiyo ukaweka milioni 15 ili upate shilingi ngapi?
Milioni 30. Mwisho wa siku narudi kwa mganga naambiwa mizimu imekula hela. Wozi mimi nilizi kuchanganyikiwa.
Huyo mganga ulimpata wapi?
Mganga huko ndugu yangu we kuhangaika. Hapa sikufichi Sharifa. Hapa Uswahilini huwezi kuishi bila waganga. Yaani huwezi kuishi bila waganga. Una mganga wa nywele tu, una mganga wa kichwa, una mganga wa miguu, una mganga wa tumbo, una mganga wa biashara.
Mganga wa nywele kwa mfano kazi yake inakuwa nini?
Mganga nywele, yani yeye nywele zako tu ziwe zinaota tu zinakuwa tu zinakuwa tu. Umenyelewa eh? Si unajua wengine nywele zao zikifika sehemu fulani hivi hazikui. Ehe. Yaani tuna waganga, tuna waganga, tuna waganga.
Wewe hapo kwa mfano una waganga wangapi saizi?
Mimi mpaka dakika hii ngoja nikumbuke. Mpaka dakika hii nina waganga sio chini ya 32. Mmoja kafa juzi. Nimelia hatari. Nimelia hatari. Maanake mganga alikuwa mganga pambe huyo. Yaani alikuwa mshana kwa mshia kweli.
Asha kufanyia kitu gani wewe mganga?
Mwenzangu. Aisha kunifanyia kitu gani? Sharifa. Bwana huyo mganga bwana huyo, kuna mtu alikuwa ananidai bwana 15,000. Nikampigia simu yangu moja tu. Nikamwambia mwenzangu kuna mtu ananidai 15,000. Mganga akasema huyo mtu akifika tu, umenyelewa, akikuona tu hakudai tena hiyo 15,000. Ninavyokuambia hivi huyo mtu alivyofika akanipa 15,000. Wewe uone ajabu.
Kwa hiyo na wewe kwenye chama chako unafanya hivyo?
Mimi chama changu siwezi kufanya, mimi kazi biashara siwezi kufanya hivyo. Kwa sababu gani nakwambia hivyo? Nina waganga kabisa, yani special. Watu wangu wote tayari tushajiganga. Kwa hiyo wewe mdaiwa, wewe ukienda kwa waganga ili sisi tupoe, ndo kwanza unatu.
Aya, tunarudi kwenye mahesabu pale ya milioni 55 umesema. Ukasema kwamba milioni 15 ukaenda kuziwekesha kwa mganga ili upate milioni 30, si ndio? 32. Hizo zingine ulifanya nini?
Oh, hizo zingine nilichukua milioni 5 nikaenda baa, nikaita watu, tukalewa, tukanywa, alafu mwisho wa siku sasa kwenye hiyo baa ikazidi 500,000. Umenyelewa? Ikabidi sasa nitoke hapo tena nikakope tena 500,000 nyingine ili nilipe.
Kwa hiyo hela yako ndio imeishia kwenye mambo hayo tu.
Nyingine nime Kariakoo, unaenda unanunua nywele, unanunua yani ile ile smart. Unakula bata tu. Yaani kama vile unajua huku Uswahilini kuna mambo yale ya kulogana logana.
Ila
Kwa hiyo nahisi hata kama vile kama kamchezo vile kamefanyaje? Kaliingia hapo. Kwa sababu huku ukipata hela yako ni bata, kutunzana, upendeze, uonekane.
Kwa hiyo ulilogwa uchukue mkopo.
Sikuchukua mkopo, ingawa mikopo tunayo. Kama mimi hapa nina mikopo 20. Na mikopo 20. Ndio tunavyoishi Uswahilini. Kulipa kwa wiki 300,000, 400,000 sio shida.
Ukiachilia mbali rais wa nyumba ndogo, ukiachilia mbali na shughuli hiyo ambayo umeianzisha ya kuwadai watu, ni unajishughulisha na nini?
Mimi najishughulisha na usomo. Nafunda wali wadogo wadogo na wakubwa wakubwa. Ukiona ndoa yako huko inacheza cheza unaniletea. Ukiona mke wako umuelewi unaniletea. Na sijawahi kuachwa na sijawahi mwali wangu kuachika. Mimi mwenyewe ndo naacha.
Ndoa yako ya mwisho uliachika kwa ajili ya nini?
Nimeamua tu, nimeamka asubuhi, nimeamua tu. Nimeamua, nimepeleka na polisi na bwana, nimempeleka polisi nikamwambia niache basi.
Kwa hiyo na mwanaume akakuacha.
Kaniacha ndio, ataacha kuniacha fujo zote hizo.
Na sasa hivi umesema kwamba unatarajia kuingia kwenye ndoa nyingine, si ndio?
Natarajia kuingia kuna ndoa nyingine.
Hatari.
Vibaya mno. Au nikiona gia na chenchi yule yule wa mwanzo namrudisha tena. Tunauana tena, maisha mengine yanaendelea.
Aisee.
Yaani nikiona mke wake ananichanganya changanya, naamua sasa kumchukua tena. Si mwenyeelewa? Sharifa, kesho nina kazi. Kuna mtu kaja kuchezea ofisi. Kuna dada mmoja huko Mbuyuni Tandale hii, simtaji kwa jina, ila akiona kipindi hiki atajua kwamba ni yeye. Kiusalama kidogo sitaji jina, ila akiona kipindi atajua. Kesho tuna kazi. Tunamdai 60,000 ya vijola. Kaja tumemkopesha vijola, kafanya shughuli, kamaliza, mzigo wetu hataki kuleta. Tushampeleka seka za mitaa, lakini anajifanya yeye kichwa kigumu. Anajifanya yeye mtoto wa mjini. Anajifanya yeye ndo kila kitu, anatuweza. Sasa sisi kwa kuwa tuko kazini, tunamfuata, si anataka kufuatwa, anataka kudhalilika, sio shida zetu. Sisi mbona tukikwambia ulipe deni ukilipa, mbona hatukudhalilishi, hatukuweki, yani hatukufanyi chochote. So umelipa deni la watu. Lakini sisi tunataka wale vichwa vigumu. Sasa kesho huyo dada huyo wa Mbuyuni jamani, kesho kazi anayo. Tunamdai 60,000 tu. Kwa hiyo sisi tunaenda kumfungia shughuli pale pale kwake. Tuna kigoma cha wazawa kesho. Kigoma tumelipia 150,000. Tunaenda kudai 60,000. Si unanielewa? Tumelipia Kigoma ya 150,000, tunaenda kudai 60,000. Na vijola tumekata watu 200.
Haya, mdaiwa kokote ulipo, kabla hili tukio halijatokea, njoo ulipe deni la watu shilingi 60,000. Mambo ya mtaani hayo. Tupate break fupi kidogo, tutarudi tena kuendelea na stori za rais wa nyumba ndogo. Mtazamaji wa mtaani, kama ulivyosikia, watu wametumia fursa, watu wanakopa sana, na dawa ya deni ni kulipa. Mnalipaje? Ndo suluhisho limetokea la huyu rais wa nyumba ndogo, mtoto wa Tandale, ameamua kuanzisha chama chake cha kwenda kuwadai watu. Na hapa alikuwa anatupa stori mbili tatu ambazo yeye kama yeye na kikundi chake walishawahi kwenda kumdai mtu. Wana matanga hawa wanaweza wakakufungia siku 3, wewe hutaki tu kulipa deni. Siku 3 watu wanalia mpaka wiki ulipe deni la mtu. Lakini pia kitu kingine ambacho kimenishangaza, hawaangalii ni kiasi gani unamdai huyo mtu. Wanasema hata shilingi 20 kama unamdai mtu, wenyewe wachukue, uwalipe pesa yao, watahakikisha hiyo shilingi 20 yako inarudi. Haya ndo mambo ya mtaani. Mtu yoyote ambaye anakutafuta, naomba unitajie namba za simu ili aweze kuwapata. Ambaye anahitaji huduma yenu anawapataje? Kama kwenye social media mnapatikana kama kina nani?
Ngoja kwanza nivae wigi. Maanake hapo ndo umenifurahisha kwenye mchongo wa hela. Naipenda hela hatari, mambo ya riziki. Hayo mambo ya riziki hayo nayapenda hatari. Namba zangu utazipata jamani, mnipigie kwa ajili ya riziki. Namba zangu utazipata 0674520140. Ukipiga utapokelewa, sema shida yako, unataka nini, utahudumiwa. Kama nilivyosema, hiyo fursa ni biashara na nasajili kampuni na nitazindua kampuni yangu.
Kwa hiyo karibuni jamani wateja wa jumla na rejareja. Kingine dawa ya deni kulipa, na kama hutaki kulipa basi sisi tupo kwa ajili ya hiyo tiba. UTI sugu tutakutibia. Kama hutaki kulipa kwa ustaarabu, sisi tupo na sisi ndo tunapenda mambo hayo. Tena ikiwezekana sasa hivi tunatafuta kabisa na Da Sharifa, siku tunapoenda kudai, tunapokuja kukudai deni inaluka, au mbaya mbaya hiyo.
Hapana.
Sipambe tu.
Pambe tu. Bado tuko Tandale na tuko na rais wa nyumba ndogo. Rais, mimi nilikuwa nataka kujua maisha ya Tandale huku. Wanawake wa huku shughuli zao kubwa ni nini?
Yaani huku shughuli zetu kubwa, mtoto akiota meno tunafanya shughuli, mtoto kaanza kutambaa si tunafanya shughuli. Yaani kila stage mtoto anavyokuwa si tunafanya shughuli. Hata ukiolewa unafanya shughuli, ukiachika pia tunafanya shughuli.
Hivyo umeniambia umeachwa, ushafanya shughuli zako zote toka ulivyoachwa?
Shughuli inakuja. Sare ipo, sare hii hapa. Hii hapa sare ya kuachika.
Shughuli ya nini? Na yani shughuli ya kuachika. Kwa hiyo unatangaza sare, watu wanakuja wananunua. Na sare inakuwa shilingi ngapi?
Sare inakuwa 25,000, kijola cha 6,000 kinakuwa 25.
Huko ndani ya shughuli nataka kujua kitu kinachofanyika ni nini na nini na nini.
Tunafurahi tu kuachika.
Mnakata keki, mnatunzana au mnafanyaje?
Yaani tunatunzana, tunakata keki, tunafurahi kuachika. Hivyo. Na siku tukirudiana pia tunafanya tena shughuli.
Mimi nataka niongee na wasichana wa hapa, nijue shughuli zao ambazo wanazozifanya na wao wanapenda kukopa. Ina maana mpaka umeamua anzishe chama hiki, ina maana nyinyi watu wa Tandale mnapenda sana kukopa.
Sio watu wa Tandale tu, dunia nzima wanakopa. Ila sisi huku tuna, yani kwa sababu hauwezi kukopeshwa bila kuwa walipaji. Ina maana ukiona Uswahilini kuna mikopo mingi ujue kuna walipaji. Sijui umeelewa? Yaani ukiona Uswahilini kuna mikopo mingi watu wanakopa, ujue kuna walipaji. Na ndio maana taasisi zote zinakimbilia Uswahilini kufanyaje? Kukopesha. Sisi hatuna uwezo wa kwenda kukopa mabilioni 10 huko, sijui milioni 10, sijui milioni ngapi. Sisi huku watu wanakopa mpaka milioni 5 na watu wanarudisha. Watu wanamkopa kuanzia Jumatatu mpaka Jumapili.
Basi sawa, mimi ngoja niongee na hawa wengine waniambie kwa nini wanakopa na pesa zao wanaua wanafanyia nini wakikopa, lakini pia nataka kujua, je, na wao washawahi kutumia? Wewe si mtoto wa Tandale umeniambia?
Ndio, mimi mtoto wa Tandale ndio.
Ehe, sasa nataka niongee na watoto wa Tandale wenzio wanipe experience ya kikundi chako. Sawa?
Sawa, waulize, wapo hapo waulize.
Haya. Mnaitwa nani?
Kwa majina inaitwa Sabrina, aka Brina Crush.
Naitwa Helen.
Nyinyi mnakopa?
Ah, he, sana. Hizo kausha damu tushazipitia pitia.
Hela yako nyingi umekopa, ulikopa shilingi ngapi?
Langu nyingi mimi mtigo yangu nikopa laki kwa vishida vidogo vidogo. Nimealikwa shughuli, sina hiyo hela, nafanyeje? Maana huku Tandale vijora 25,000 30,000
Na mzigo unadaiwa na unatakiwa urudishe. Unafanya nini kama sio kwenda kukopa? Kopa ndo habari ya mjini.
Iki chama cha rais wa nyumba ndogo cha kudai watu nyinyi mnakifahamu?
sana, maana si ndo washirika.
Na tukio la kwanza nataka mniambie, kwa sababu nyinyi si watoto wa Tandale, rais wa nyumba ndogo na chama chake, tukio la kwanza ni alienda kumdai nani ambao nyinyi mlimshuhudia mnamjua?
Sikio la kwanza alienda kudai fundikila Magomeni.
Alikuwa anamdai shilingi ngapi?
Si mtu alitufuata alitugaia kazi.
Na tukafanya kazi.
Nataka kufahamu baada ya nini ya hayo yote kutokea mpaka mtu anaamua kuanzisha amuisi hiki chama ambacho kipo cha rais wa nyumba ndogo kinaweza kikawaletea nyinyi matatizo.
Hapana, maana tuna vibali kabisa, haiwezi kutuletea mazao. Mazao utapata wewe mdai wa sugu ambaye hutaki kulipa watu.
Kukopa unapenda, kulipa hutaki. Kwani usifatwe? Kufatwa lazima.
Kwa hiyo hela nyingi ambayo mlienda kumdai mtu na mkakaa nyumbani kwake ilikuwa ni shilingi ngapi na siku ngapi mlishinda?
Hela ilikuwa 35,000, tulikaa siku tatu.
Na nyinyi mlivyomaliza kazi mlilipwa shilingi ngapi?
5,000.
Akawanunulia na kijola.
Kijola chetu tunanunua cha 6,000. Tunalipa zetu 5,000 yetu tunafanya kazi. Fursa hiyo.
Hapo sasa hivi nyinyi binafsi wenyewe mnamdai mtu.
Watu tunadaiana, sio wenyewe tunadaiwa.
Sasa nyinyi kama nyinyi mnadaiwa, mbona wenzenu hawaji kuwafanyia vurugu? Ina maana nyinyi ni walipaji wazuri.
Mtu unakopa una uhakika kabisa ni wa kulipa. Sasa wewe mtu unakopa unataka kulipa unategemea nini?
Kwa hiyo hapa inakuwa ni hela tu au na kitu kingine?
Yaani wewe
Hela, unafikiri tutadai nini kama sio hela? Kimfaacho mtu chake hata kama 50 anafatwa.
Na mtu akiwaambia labda mmeenda kumdai mtu, mtu akiwaambia sina, labda anatoa kitu changu, mshawahi kuchukua kitu cha mtu?
Yaani sio watoe, tunaingia humo humo ndani.
tunachukua.
Kama kuna TV, friji tunaondoka nalo, sio shida zetu.
Hatuache hata kijiko, maana hadi vijiko sasa hivi nauzwa. Vijiko used 150. Manzese hapo kijiko dukani 200.
Yaani vitu tunachukua na vinakuja kukaa kwetu. Kwa hiyo kwenda kuchukua vitu na kuja kuweka bondi si wenyewe sio shida zetu, yaani tunaweza. Tunaenda tunachukua vitu, tunaenda kumwekea Sara hapo, anatupa hela. Kwa hiyo ni ile hela au vile vitu vinakuwa vinazunguka. Kama TV kwa Sara, kesho asubuhi tunaenda kuangalia japokuwa akatupa hela. Sio shida zetu hizo.
Aya, mimi nataka mniambie sifa kubwa ya watoto wa Tandale wa kike ni nini?
Mikopo, kutuzana, mishughuli.
Shughuli kila siku.
Mtoto hata akioza meno huko anafanywa shughuli. Katambaa anafanywa shughuli.
Hizo birthday ndio usiseme, maana watu bahati ya kuolewa sasa hivi hatuna. Kwa hiyo tunafanya nini? Ndio tunakulupua majambo, mara mwanangu sijui kafanya nini, kesho.
Tandale hamna mtu kuolewa. Kuolewa kuanzia Mbezi Goba, huku Tandale hamna mtu kuolewa. Yaani huku hatuolewi.
Kwa hiyo Tandale huku watu hawafungi ndoa.
Jamani, ukiona mtu ameolewa kuanzia miaka 40 kwenda mbele, age go.
Na mtu akiolewa kwenye ndoa kwa wadumu, ana kazi zake miezi miwili anakuja anarudi kitaa kama kawaida. Tandale tamu kwa single la.
Pambe balaa. Kamata huyo. Yaani ndo makungu wetu kama hivyo, marais wa nyumba ndogo. Unakaaje kwenye ndoa? Wewe chizi. Yaani hapo unaolewa, unarudi, unarudishwa tena kwa somo. Ukirudi kwa somo tena mama, mafunzo yanarudiwa, unarudishwa. Yaani we pambe balaa dadangu.
Kwa hiyo nyinyi hamjaolewa na wala hamna mpango wa kuolewa.
Kwa mimi sina mpango wa kuolewa kwa kweli.
Kwa nini?
Aha. Kwa mambo yangu tu siwezi kuolewa.
Sina ninachoenda kukifanya. Nishazoea maisha yangu ndo haya haya. Nimetoka kwetu nimekuja hapa, nimetulia story kwa sana, nimepata 1000 mwenyewe najua nimeipataje na rizika.
Zangu.
Nenda nikakae huko nikakae kwa masharti. Mara ukitaka kutoka mpaka uage, mara sijui ukifanya nini mpaka umwombe mume tena, mume tena ndo mpaka akubali. Asipokubali tena ndo unatulia nyumbani ya nini? Wakati nikikaa huku leo napanga niende kwa Mkwele, niende Masai, yani mimi mwenyewe. Leo nataka nipumzike.
Kwa Mkwele ndo wapi huko?
Hey, hey, Manzese darajani dadangu.
Pambe balaa.
Hey, hey. Pambe balaa huko. Ninavyokuambia ukitaka tuto Tandale yote kwa Mkwele.
Kwa Mkwele tip top.
Kuna ratiba kwanza. Yaani huko hatujawahi kulala.
Kuli huko.
Jumatatu kuna kitambaa. Jumanne kuna tip top. Jumatano kuna Masai dada yangu. Alhamis kuna Mkwele anaimba huyo. Baba anaimba anaitwa Ponela. Sikwambii ninavyokuambia. Hiyo Ijumaa ndo usiseme Magomeni. Mama hiyo Jumamosi ndo kwa Mkwele tunajaa kibao. Hivyo ninavyokuambia mpaka mama zetu tunakutana nao. Hajawahi kuachwa mtu nyuma.
Uko kwa Mkwele.
Wewe upajui dadangu, siku njoo.
Sio hata mbali, yani nauli hasira.
Ukiachilia mbali na vitu vyote hivyo, nyinyi yani nataka kujua wasichana wa Tandale ili kuingiza pesa, mnajishughulisha na shughuli gani haswa? Nikianza na wewe, ni shughuli gani ambayo inakufanya ukiachilia mbali kuwa kwenye hiko kikundi cha kudai?
Yani sisi hapo hapo kwenye mikopo hapo. Sisi tunaekwa kama vichwa mbele. Yaani hiyo kichwa ina maana mtu unataka labda umdhamini, una kitambulisho mama cha kupiga kula, unatoa kitambulisho chako mdhamini anakupa 10,000, mama hiyo ndo napigia zangu mahesabu.
10,000 hapo kwa watu wako watano 50,000. Kwa hiyo unajikuta ume move on, wenyewe wazungu wanasema.
Uko mbele.
Kwa hiyo huku watu wengi hawana vitambulisho mpaka mnafanya hivi.
Wanavo machakalamu machakalamu yani hawapo.
So unaweza
Kwa hiyo yani
Lazima utafute mdhamini.
changanya.
Mfano huyu anakopa, hawezi kwenda kujidhamini mwenyewe. Kwa hiyo lazima nitafute mimi mwenye kitambulisho ili kule lolote litakalotokea ni mimi hapa mdhamini wake ndo nahusika. Kwa hiyo hawezi kwenda nini akakopi alafu ndo ajidhamini mwenyewe, kwa kitu yani hakipo. Kwa hiyo lazima mtafute mdhamini wake hata kama mwenyewe kitambulisho anacho.
Sisi vinara wa kudhamini watu, tunakudhamini na ukishindwa kulipa deni nako tunakuja tunakudai. Yani pambe balaa.
Aya, nataka muambie mtu yoyote ambaye anaisikia Tandale, labda yuko mkoani, anatamani kuijua Tandale, nataka mtupe sifa za Tandale huku. Sasa Tandale kwa tumbo, huku mna sifa gani kubwa ambayo mtu ambaye anatoka huko mkoani, bwana mimi nataka nifike Tandale hapa jui?
Sifa Tandale cha kwanza ulali njaa. Maisha kwetu huku yani mtelezo. Ukiwa na buku unakula siku nzima, wewe uzimii.
2000 unakula siku mbili.
Yaani ni mwendo wa mahesabu, mwendo wa kubargain wenyewe tunaita. Yaani hiyo buku ukitokea tu kwa mantilie unaenda unamzugazuga 500, maharage anakujazia, maandazi yako umekula umeshiba, unaenda zako kwenye mihangaiko. Yaani huku maisha yetu ni kuchukua huku unarudisha huku. Kijola unavaa usiku kwenye shughuli, asubuhi unauza ndio kaliperejesho.
Mambo ya Tandale haya.
Pambe.
Sifa nyingine ya watoto wa Tandale ni nini?
Sifa ya watoto wa Tandale, kijola unavaa usiku unauziwa 50,000, 35,000, 25,000. Asubuhi mama unauza 2500 kwa ajili ya rejesho. Yaani huku marejesho yetu tunapata, unatoa huku unaeka huku. Mambo kubage. Toa huku rudisha huku, narudisha huku, yaani ni uongo. Ehe.
Kwa jina naitwa Zainabu almaarufu Zaimaele. Ndugu yangu sikiliza nikwambie. Uswahilini huku mambo kama unavyoyaona, mikopo kuanzia Jumatatu kwanza mpaka Jumapili. Hamna kupumzika, kudaiana mwanzo mwisho. Kwa hiyo sisi wenyewe tumeandaa kichama kwa sababu sisi wenyewe tushazalilishwa sana, tushadaiwa sana, nginja nginja tushafatwa. Ndio maana sisi wenyewe tumeamua tukianzisha hiki chama hapa sasa hivi tunadai, wewe mwenyewe ukiwa na issue yako mtu hawezi kumdai, si tupo. Tunakodi Kigoma mama, tunaenda kumdai. Na sio tu kumdai, hadi misiba. Ukitaka misibani si kutaka kulia tunalia, una ndugu. Ukitaka tukakiamsha kokote si tunakiamsha. Ila tumebezi kwenye madeni kwa sababu ndio walikopo mengi Uswahilini. Watu huko wana mikopo kuanzia na kukwambia Jumatatu hadi Jumapili, watu huko hawapumziki kukopa. Ndio maana sisi wenyewe kwa sababu tushazalilishwa tumeamua kuandaa kitu kama hichi. Mtu akiwa na deni lake anatufuata, tunafanya tunaacha shughuli zetu zingine, tunaenda kudai.
Chama chenu toka kianze sasa hivi kina muda gani?
Sasa hivi kina kama mwezi. Kwa hiyo ni kichanga, tunataka watu jamani, tunataka wateja mje. Tupo live. Huwezi mtu kumdai deni lako, tupigie simu. Zamaradi hapa tuko live, namba zetu za simu zitawekwa hapo, tupo wote. Kina Shamanga tunakiamsha muda wote, saa yote, popote tunakuja.
Sasa ukiendaga tofauti, maana nimekukuta hapa kwenye eneo lako la kazi, tofauti na ukiwa unataka sasa kwenda kumdai mtu hapa ofisini kwako, waga unamwachia nani? Kwa sababu nimeambiwa na rais wa nyumba ndogo kwamba mnakaa kuna muda kwa mtu mnalia siku tatu mnamdai. Je, hapa ofisini nani anakuwa anaendelea na hizi biashara?
Biashara inafungwa kwanza. Ile si sehemu ya hela. Mtu akituita si hata ukitaka tudai pale wiki nzima kulia si tunalia. Ili mradi umetugea chetu, biashara zingine zinafungwa, tunaenda kwenye deni kudai.
Nataka unipe sifa kubwa ya watoto wa Tandale.
Watu wa Tandale wanapenda madeni. Kwa kweli. Madeni, ugomvi, ukorofi umejaa Tandale.
Haya mtazamaji, leo nilikuwa huku Tandale, Tandale kwa tumbo, na hizi ndo stori mbili tatu tulizopiga na watu wa Tandale. Tumekutana na rais wa nyumba ndogo, yeye aliamua kuanzisha chama cha kudai watu kutokana na watu wa Tandale au watu wengi waliozunguka huku mtaani wanapenda kukopa. Kwa hiyo akaona sio mbaya, ngoja nianzishe chama kwa sababu kuna watu wakikopa hawalipi. Kwa hiyo ili mimi kuwasaidia, mwenyewe akaanzisha chama chake cha watu 20. Wanaenda huko kwa mdaiwa, wanakuwa na mteja wao. Mtu unaenda una kesi yao, bwana mimi namdai mtu fulani labda 20,000 hajalipa. Kwa hiyo unakaa nao unawaambia naombeni mkanisaidie kudai, unawalipa. Ukiwalipa wanaenda huko, kama kulia watalia mpaka mtu anayedaiwa alipe. Hizi ndo stori za watoto wa Tandale na tulizozipiga leo kwenye mtaani, na kuna mambo mengi ambayo wameongea, labda wewe huko ulikuwa huyajui. Wanasema kwamba dunia ina mambo mengi na mambo mengi Mengi yote huyajui na hawa leo wamekufahamisha watoto wa mtaani. Ulikuwa na mimi rafiki yako wa muda huu na wa kila siku kutoka hapa kwenye mtaani, si mwingine bali ni Sharifa Hamza. Mpaka wakati mwingine, karibu Home of Reality. Bye.